Naam, shukran Sheikh Kiungiza. Basi tupate tena nasaha kutoka kwa mzee wetu mwingine Sheikh Simba kutoka huko kwa Arusha inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru na kumsalia rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, niko katika sehemu tukufu hii kwa ajili ya kumwombea Mungu shekhe wetu pamoja na sisi wakati huo tukitaraji katika nafasi hii. Huyu ni shekhe wangu tena, siku mimi ya kupelekwa Madrasa Shamsia nikakabidhiwa mbele ya shekhe, kama sikosei, ilikuwa ni siku ya Jumanne mwaka karibu ima mwaka 59 mwishoni mwishoni, nika mudiri wetu wa zamani Sheikh Muhammad Ayubu, babangu akaambiwa nenda nyumbani, njoo naye kesho ili Jumatano. Nikahudhuria Jumatano mimi na mzazi wangu, akaitwa bwana mkubwa huyu ambaye leo mbele yake shekhe akakabidhiwa mimi, akaambiwa kijana huyu utakuwa naye kwa ajili ya utamsikiliza kama na chochote alichokisoma au kama hana, lakini wewe utakuwa na huyu. Ndugu zangu Waislamu, mimi kwa bwana mkubwa huyu jinsi alivyonilea katika upande wa kunisomesha, wala siwezi kutaja ni kwa kiwango gani, kwa sababu kila ninachokisoma basi kikiwa haswa kile kizuri kwa sababu yake. Kwa hivyo mimi nikawa namthamini sana marehemu Sheikh Muhammad Bakari. Kila nikimwangalia naona ni kama ni kheri gani au ni alinijalia nayo kupitia kwa bwana huyu, kwa jicho la mapenzi, kwa sababu ya kule kwamba alikabidhiwa mimi kutokana na shekhe na kimapenzi. Kwamba hili tulifanyalo hapa la kumwombea Mungu yeye na ndugu yake ambaye alikuwa rafiki yangu mpenzi Sheikh Rashid Bakari ni miongoni mwa mambo mema, mambo mema ambayo yanafuatana na ukamatana na imani. Mu'min ni yule ambaye baada ya imani yake ya moyoni na imani yake anayoitamka anafuatishia mambo mema, na miongoni mwa mambo mema ni kuombeana Mungu. Kuombeana Mungu katika kwamba ima mtu anamwombea Mungu mwenzake kwenye kheri aliyoiona kwake iendelee kuwa na baraka, au kwenye maafa Mwenyezi Mungu amwondolee maafa, au kuwa sasa kama hivi amezikwa mwenzake na yeye kuwa anamkumbuka kwa kila mwaka au kila wakati. Kwa hivyo kilichotukusanya hapa ni ule udugu wetu wa imani ambao unapelekea sisi kuyatenda mambo mema, mambo mema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakutanisha na imani pale aliposema wal asr innal insana lafi khusr illa wa amilu salihat. Na hapa kwa al asr, na hakika wanadamu wote wamo katika hasara ila wale ambao wameamini na wakatenda mambo mema. Na sisi hapa pana ishara kwamba sisi ni waumini, na sasa tuko katika kutenda baadhi ya mambo mema ambayo ndio haya ya kuombeana Mungu, hasa kuombea Mungu wanawazuoni wa mashehe zetu kama hivi tulivyo sasa hivi. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka zao, na sisi tukifa tupate watu wa kutukumbuka, waumini wazuri ambao nao watakusanyika waweze kutuombea Mungu na sisi. Sina mengi ya kusema isipokuwa kwa kifupi, najua kwamba Sheikh Muhammad Bakari pamoja na ndugu yake Mwenyezi Mungu amewachukua katika hali nzuri, na sisi Mwenyezi Mungu atufishe katika hali nzuri kama wao. Hadha ma tayassara dhikruhu lilikhwan, wa man arada ziyada fa alayhi bikutubi al-a'immati al-a'lam wa shuyukh al-islam wal muslimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na ndugu zangu, mpaka hapa tutahitimisha jalsa yetu hii ili tujiandae kwa ajili ya sala ya dhuhuri, na baada ya swala inshallah tukijaliwa tutapata sadaka, na baada ya hapo tutakuwa na mapumziko kidogo mpaka baada ya salati al-asri tutakapoendelea tena na hitimisho hasa la shughuli hii ya hauli inshallah. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.